Mlimani, ninasikia viwango vya Roho. Nilikuwa mlimani naomba, ninashangaa naletewa wakati mgumu sana. Nasema Bwana, tutapataje kupona tusipokujua wewe, tusipokuelewa wewe? Tunaona utumishi ni wa kawaida. Ona watu wanavyoimba, wanaimba ni kama desturi, wanaimba ni kama liturujia, wanaimba ni kama hadithi, wanaimba ni kama vile hakuna kitu ambacho kinatokea. Na kuambia chochote kwa Mungu, it is not simple like that. Must be to be serious. Chochote kwa Mungu sio rahisi unavyoweza kufikiri. Lazima utafute, lazima make sense, lazima ujue, lazima utambue, na lazima uking'ang'anie, mwambie Baba, nang'ang'ania hapa nisije Bwana nikakosa taji. Anasema shika sana ulicho nacho, asije kadui akaja akaitwaa taji yako. Adui, mapepo, mashetani wanawinda kitu cha wokovu, wanawinda Yesu uliyo naye, wanawinda thamani yako. Si wote wanapenda uende mbali, si wote wanapenda umtumikie Bwana, si wote wanapenda uwe mbali. Ndio maana hakuna vita vilivyo kubwa kama vita ya mtu aliyeokoka, kama vita ya mtu aliyeamua kumtumikia Bwana. Unashangaa kufumba na kufumbua, mashambulizi yanatokea, kumbe yanalenga wokovu, yanalenga Mungu uliye naye. Na kuambia mwanangu, ukikuta unapigwa vita sana, ujue kuna Yesu umembeba, ujue kuna Mungu umembeba, ujue kuna karama umeibeba, ujue kuna huduma umeibeba, ujue kuna wito umeubeba. Na kuambia sio rahisi. Nimekuja leo kukusaidia na mimi nimekuja leo kukuonyesha njia, nimekuja leo na mimi kwako. Mungu amenituma nije kwako kama mtumishi wake. Nimekuja, don't be afraid. Don't be afraid. Whatever you are, don't be afraid. Whatever environment you want, whatever, haijalishi mazingira yakoje. Ni wewe, ni kweli unaweza ukawa na mazingira fulani unaokutana nayo ukamtumikia Mungu hivyo hivyo, ukafikiri ni staili ya kawaida, kumbe Mungu hataki utembee kwenye hivyo viwango. Vipo viwango, vipo viwango. Mwambie Bwana, jioni leo naomba kiwango kipya. Omba hilo ombi, nyanyua mikono yako juu, mwambie Baba, naomba kiwango kipya, naomba kiwango kipya. Mwambie tena Yesu, hiki sio kiwango changu Baba, nimekuwa mbali na wewe Bwana, sijawa karibu na wewe. Kuna sauti inayosikika lakini sijaisikia, kuna nguvu inayoshuka lakini sijaipokea, kuna wito ulionitia lakini sijaitika, umeniita sijaitika. Nina macho lakini sioni, nina masikio lakini sisikii. Bwana, nimekemewa na kurudiwa na wewe lakini sijakuelewa. Umeniita lakini sijakuelewa, nimekaidi, nimekuwa mbali na wewe.